Nchi yetu iko kwenye msukosuko mkubwa sana. Ni tofauti hata ya miaka 6 5 iliyopita. Mwenda zake alipoondoka zake hakuwahi kuvamia hoteli kama ilivyofanywa, haikuwahi. Lakini mama yetu Samia ambaye alituaminisha kwamba atasimamia na kuilinda katiba ya nchi yetu, ameenda mbali mpaka kuruhusu vyombo vya usalama kuvamia majengo, kuvamia hoteli na kwenda kuwakamata viongozi wetu na wanaharakati kwa ajili ya kuwashikilia pasipokuwa na makubaliano yoyote. Niwaombe Watanzania, kama tutalinyamazia hili, basi hakutakuwa na katiba mpya. Ninawaomba tunyanyuke wote kwa pamoja, tupaze sauti kwa pamoja. Tumeshaongea sana na vyombo vya habari, lakini leo ni mwisho. Itakapofika saa 11 mpaka saa 12 hawajamwachia mwenyekiti wetu, basi lolote Chadema litakaloamua ndiyo makubaliano yetu. Unless otherwise wafanye maamuzi ya kumwachia mwenyekiti na viongozi wote waliowashikilia huko Mwanza. Lakini mwendo wa katiba mpya unabaki pale pale, kwa sababu ni makongamano ya amani ambayo katiba yetu inaruhusu. Ni vikao vya ndani, hatujafanya mikutano ya nje kama wanavyofanya CCM. Tunafanya mikutano ya ndani, lakini bado tunazuiliwa. Samia Suluhu alijinasibu kabisa kwamba atailinda katiba. Katiba gani anayoilinda? Kama ameanza kuvamia mpaka viongozi wa kitaifa, hatutakuwa na imani tena kuanzia sasa na yeye. Hivyo nimuombe Mama Samia amruhusu IGP kuruhusu askari polisi waache wananchi, waache Chadema ifanye makongamano ya amani. Watakapoendelea kukamata viongozi wetu, wanataka kuleta machafuko ndani ya nchi yetu, na sisi hatutakuwa tayari kuendelea kunyamaza. Tunahitaji viongozi wetu waachiwe huru pasipokuwa na masharti yoyote. Asanteni sana.
Asante.
Makamanda Peoples, no hate, no fear.
Kigogo alimwambia, lakini Kigogo alimwambia sitafungua na kuweka
Tunatoa kauli Chadema,
Kigogo alimwambia.
hatumtaki Mama Samia kufuata katiba, ila tunamlazimisha Mama Samia kufuata katiba inavyotaka, kwa sababu CCM wamezoea kuvunja katiba. Kama wananchi na kama Chadema tunasema katiba kufuatwa ni lazima. Uhuni unaofanywa na CCM pamoja na serikali yao kutunyanyasa Chadema, kutunyima uhuru wetu kufanya mambo yetu ya siasa kama katiba na kanuni zinavyoturuhusu kufanya. Tunasema tumechoka na hatutaendelea kuvumilia kuendelea kuentertain vile vitu ambavyo wao wanaamua kutufanyia. Tunasema jambo aliyofanyiwa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ni mwisho na likome. Tunataka jioni ya leo ikifika mwenyekiti wetu awe huru na tuendelee kufanya siasa zetu. Hatumuombi Mama Samia sisi tufanye siasa. Tunamwambia Mama Samia tunafanya siasa kama katiba inavyotaka tufanye. Na wa pili tunamwambia swala la kudai katiba mpya, hatumuombi Mama Samia kwamba tunataka katiba mpya. Tunamwambia Mama Samia muda wa katiba mpya katika nchi hii umefika, na sababu za katiba mpya kuidai tunazo. Sasa wao sio watu sisi wa kutuambia tufanye kitu fulani. Katiba inatuambia tufanye nini. Kwa tunaomba wasitake mabaya yaendelee kutokea kwenye nchi hii kwa kutulazimisha kufanya mambo mabaya. Tunaomba mwenyekiti wetu awe huru ikifika jioni ya leo. Ikifika kesho, maamuzi yoyote ambayo chama yataamua kutuelekeza kufanya ndio tutaamka nayo kesho asubuhi. Niwatakie mapambano mema ya kuidai katiba mpya. People's Power.
Kama hujapata mpaka sasa hivi.
Ndugu waandishi wa habari, mimi ninaitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa chama katika wilaya ya kichama ya Kawe jijini Dar es Salaam. Lengo letu hapa kubwa leo ni kutaka kueleza umma na dunia juu ya uhuni ambao umefanywa na Jeshi la Polisi Tanzania kwa kwenda kukiuka misingi ya utendaji kazi wa Jeshi la Polisi, kwenda kufanya vitendo vya ujambazi na utekaji watu ambao wameufanya huko Mwanza. Wamevamia hoteli usiku ambapo alikuwa amelala mwenyekiti wetu wa chama taifa pamoja na watu wengine. Polisi hawa wameenda, wamevunja mlango, wamemteka mwenyekiti wetu na wamempeleka kusikojulikana. Kwa rai yetu ni moja, tunajua wametumwa na IGP. Mheshimiwa Sirro, tunajua unahusika na hili unalijua, na hata Rais Samia Suluhu hili unalijua. Kwa ninyi ndio mko behind huu mpango Mnadhani kwa kuwakamata watu wetu, viongozi wetu, tutanyamaza? Hatutanyamaza kimya. Jeshi la polisi tunaomba mfanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu za jeshi. Ninyi ni walinzi wa raia na usalama wa mali zao. Kitendo cha kuvamia watu usiku kwenda kuvunja milango, huu ni ujambazi. Vinginevyo mjiite jeshi la ujambazi Tanzania, msijiite jeshi la polisi Tanzania. Kitendo cha kuvamia na kuvunja na kuteka watu usiku, huu ni ujambazi na ni tabia ambayo hatutainyamazia kimya. Chama chetu ni chama kikubwa, mwenyekiti wetu ni mtu maarufu, ni mtu mkubwa. Angeweza, kama mlikuwa mnamhitaji, mngeweza kumwambia popote akafika kwa ajili ya chochote mnachokitaka. Lakini uhuni huu wa kudhani sasa mmekuwa juu ya sheria, mnakuwa majambazi, alafu tunawalipa kodi zetu mkitegemea kwamba tutanyamaza kimya, hatuwezi kunyamaza kimya. Sasa kama mnataka twende huko, tutafika. This time tuko tayari. Mlipora uchaguzi kwa kuwasaidia CCM tukanyamaza. Mkapora, mkateka watu wetu huko miaka ya nyuma tukanyamaza. This time hatutanyamaza. Vinginevyo mtuambie hata kina Sabaya muwatoe mahakamani, kwa sababu hakuna haja ya kuwapeleka watu wengine mahakamani walikuwa wanateka, wanaua watu, mnawapeleka mahakamani, afu ninyi wenyewe ndio mnafanya vitu hivyo hivyo, mnateka watu, mnavamia, mnavunja milango ya mahoteli, alafu mnakuja mnasema mnalinda raia. Raia gani mnaowalinda kama sio nyinyi ndio majambazi wakubwa ambao mnataka kuhatarisha amani ya nchi? Tunakuonya IGP Sirro, linda jeshi, heshima ya jeshi la polisi, na ulinde heshima yako ustaafu kwa amani. Vinginevyo tunaishi wote na nyie mtaani, tunawajua kazi zenu, uwekezaji wenu, familia zenu tunazijua zilipo. Msitufikishe huko. Kama mnataka tufike huko, tuko tayari. Mtatuua sana, lakini vizazi vyetu na damu zetu zitalia na zitafanya haya tunayoyadai leo. Kwa hiyo msituogopeshe wala msitutishe, na tunawahakikishia hatutishiki. Tuko imara kuliko jana kama mnavyofikiria. Tutapambana na ninyi usiku na mchana. Mna bunduki, tuna watu wa Tanzania wanatuunga mkono na wanasikitishwa na upuzi na upumbavu wenu mnaofanya. Hatuwezi kukubali hivi vitu mnavyofanya. Kwa hiyo sisi tunachokisema, tunasema tu kama mnataka twende kwa amani, Samia Suluhu Hassan, wewe ni rais ambaye umepata urais huu kwa mikono ya Watanzania. Linda katiba ya nchi. Ulitetea, ulisema kwamba utaitetea na utailinda. Linda katiba ya nchi. Sirro, wewe ni IGP, linda jeshi na heshima ya jeshi, ili tuje baadaye tustaafu kwa heshima. Vinginevyo msitulazimishe ikaja ikifika mahali ambapo mtu anafariki, watu wanafukua maiti wanapiga fimbo. Tusifike huko. Tunaomba twende sawa, twende kwa haki na katiba ilindwe, haki za watu ziheshimiwe, tushindane kwa hoja. Kila mtu ashindane kwa hoja. Utakapotushinda kwa hoja tukubali, lakini sio kwenda kwenye ujambazi na uhuni huu wa namna hii, hatutakubali. Mwisho kabisa tuseme Mbowe lazima aachiliwe bila masharti na aambiwe popote alipo aachiliwe, na sisi mikutano ya katiba mpya tutaendelea nayo. Mnataka tutafanya, hamtaki tutafanya, kwa sababu hili ni takwa la Watanzania. Asanteni sana.